Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa soka la Tanzania. Unazungumzia upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Simba Sports Club wenyewe wameenda kuweka mechi yao ama kwenda kucheza mechi za kirafiki kule Sudan, ambako wako wanacheza kati, walicheza dhidi ya Asante Kotoko, wakacheza dhidi ya Ali, wanakuja kucheza dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo yote itakuwa ni michezo miwili ambayo watakaocheza kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ni miongoni mwa wawakilishi wa Tanzania kwenye eneo hilo. Pia unafahamu kuhusiana na mpinzani wake Young African, yeye yupo pale pale nyumbani kwake Avic Town akiendelea na mazoezi na kuweza kujipanga na mchezo mwingine mgumu dhidi ya Azam FC, mchezo wenyewe wanapenda kuita dabi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga yeye ana michezo miwili kama alivyoweza kutabanaisha, alisema kwamba ana mchezo kati dhidi ya Namungo, mchezo wa nyumbani hapa, na mchezo mwingine atacheza dhidi ya timu kutoka nje, sijajua itakuwa ni timu gani kwa sababu bado hajaweza kubainisha itakuwa ni timu ipi, ijapokuwa aliweza kusema kwamba itakuwa ni timu kutoka Djibouti, moja kati ya sehemu ambayo wenyewe wanashiriki mashindano ya kimataifa. Sasa ukiachana hivyo, sakata kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, beki Kisiki ambaye aliyeng'ara, na unazungumzia msimu uliopita aliweza kufanya vizuri kweli kweli, alikuwa ni miongoni mwa mabeki ambao waliweza kuisaidia timu kuweza kupambania kwa nyakati zote ngumu na zenye raha na shida, alikuwepo hapa. Nazungumzia si mwingine bali ni Mkenya Joash Onyango Ocheng. Unafahamu baada ya kuweza kutua kocha mpya hapa nazungumzia Zoran Maki ambaye ameonekana kuvutiwa na usajili mpya ambao Simba waliweza kuufanya. Hapa nazungumzia Mohamed Ouattara, huyu ni beki namba 5 ambaye sasa hivi ndo anashika nafasi ambayo alikuwa akiweza kucheza Joash Onyango. Huko Onyango yeye alikuwa akiweza kuhitaji kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Hatimaye Joash Onyango akaenda kuomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akishinikiza kwamba kama yeye achezi basi mlango wa kutokea angeomba ufunguliwe. Sasa beki kitasa Joash Onyango unaambiwa ameweza kupata dili jipya. Unajua kwamba sasa hivi Joash Onyango anafukuziwa na vilabu vingi sana baada ya kuweza kutangaza ile taarifa yake. Kuna klabu kama Young African walioneshwa nia ya wazi ya kuweza kumtaka mchezaji huyu. Sasa hatimaye unazungumzia kule matajiri wa Singida, hapa nazungumzia Singida Big Star, wameweza kumpatia dili jipya kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Singida, wanataka kumsajili. Unaona bana, Singida wamefanya mazungumzo na Onyango kumweleza wapo tayari kumchukua kama atafanikiwa kupata barua kutoka Simba ya kusitisha mkataba wake kabla ya dirisha Jumatano kuweza kufungwa. Unaona, kwa hiyo vilabu vingi kumbe vinaonyesha nia ya wazi ya kuweza kumtaka Joash Onyango kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha katika mashindano Ya ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano yote Simba ambao alikuwa akiweza kushiriki, ameonekana kuvutiwa wazi, ijapokuwa Young African unaambiwa zenyewe mbio zao ni za kimya kimya na ni za chini chini, ingawa unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kukaa na mchezaji huyo na kuweza kuzungumza naye. Kama wataweza kufikia makubaliano na Simba kuweza kuvunja mkataba, basi unaambiwa Yanga huenda wakawa ndio timu ya kwanza kuweza kupata saini yake, kwa sababu mchezaji huyo pia anavutiwa na kuweza kushiriki katika mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, kigezo ambacho Singida wao wanakuwa hawana. Kwa hiyo Onyango pia bado anahitaji kuweza kuonekana katika mashindano haya. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia itakuwaje, maana Jumatano yenyewe sio mbali kuweza kusikia dirisha lenyewe limeweza kufungwa. Tutajua kwamba je, litafungwa kimya kimya bila kuwa na masekeseke mengine ama litafungwa na usajili mzito.